Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Sema amina ya radi. Basi kwa kifupi tuna somo linalosema wakaanza kumsihi aondoke kwenye mipakani mwao.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tutasoma kitabu kile cha Marko sura ya 5 na mstari wa 17.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 17. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Ehe. Nani huyu waliyekuwa wanamsihi aondoke mipakani mwao?
Amen.
Mipaka hii ilikuwa mipaka ya nchi, ilikuwa mipaka ya mkoa, mipaka ya wilaya, au ilikuwa ni mipaka ya aina gani?
Amen. Amina.
Katikati ya maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu alituhasa ya kwamba usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako.
Amen. Amen.
Kila mtu ana mipaka ya kwake.
Amina.
Na mimi naamuru mtu yoyote asikuondoe kwenye mipaka Mungu aliyokuweka.
Ndio. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Bwana Yesu kati ya maeneo aliyoyahudumu ni eneo lililokuwa likiitwa kwa Wagerasi.
Amen. Amen.
Leo tungeweza tukaita kwamba ni Dar es Salaam, kwa sababu ni upenuni mwa bahari, pembeni mwa bahari tunaita nini?
Amen. Ndio.
Pwani.
Amina.
Wachawi hawaniitikii.
Amina.
Maandiko yanasema Yesu alipoingia katika ule mji wa ng'ambo ya Wagerasi, cha kwanza alichokutana nacho ni watu wawili waliokuwa wamekamatwa, wamefungwa na mapepo na wakilala makaburini na kudhuru maisha ya watu.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Yesu hakwenda sokoni, hakwenda hotelini, wala hakwenda kanisani.
Amen. Hapana. Amen.
Alimfuata moja kwa moja wale ambao shetani alikuwa amewafunga na maisha yao alikuwa amewageuza wanalala makaburini.
Amen. Amina.
Alipowafikia, sema amina.
Ndio. Amina.
Cha kwanza walipomuona wakapiga yowe, una nini na sisi e Bwana?
Amen. Ndio. Amen.
Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu?
Amen.
Tunakujua wewe huu nani?
Eh.
Wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Ndio.
Tunakusihi usitutese, tupe ruhusa tuwaingie nguruwe.
Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema kulikuwa na wachungaji wa nguruwe wakichunga nguruwe katika yale maeneo.
Amina. Ndio. Amen.
Walipoona mamlaka aliyonayo Yesu, Kuwatoa pepo kwa watu na kuwaingia nguruwe.
Ndio. Amen. Ndio.
Wakaanza kulalamika.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wakimsihi Yesu aondoke kwenye mipaka yao.
Amen.
Wachawi wana mipaka yao ya kufanya kazi.
Amen. Amina.
Yesu peke yake ndiye anaitwa Alfa na Omega.
Omega. Amen.
Mwanzo na nini? Na mwisho.
Mwisho. Amen.
Hana mwanzo, hana mwisho.
Amina.
Alfa and Omega.
Amen.
Mtu asiye na mipaka, popote anaingia, muda wowote, hana wa kumuuliza. Enendeni, alitupa mamlaka. Enendeni katika kila kijiji kinachowakabili, mtakutana na punda na mwanapunda, mfungueni, mtamkuta kafungwa. Yoyote atakayewauliza mwambieni Bwana ana haja na.
Amen.
Hakuwa na mipaka. Nendeni kafungueni punda, kafungueni mwanapunda. Akiinuka yoyote akiuliza, mwambieni Bwana ana nini?
Yoyote Ana haja naye.
Alfa na Omega.
Omega.
Hana mipaka.
Amen.
Wachawi walipoona analeta madhara kuwepo wake, wakamlalamikia, ondoka kwenye mipaka yetu, unakuja kuharibu mipaka ya kazi zetu.
Amen. Amina. Amen.
Na mimi nataka nikuhakikishie, leo utakapopita kwenye chumvi ya moto, mipaka ya watesi wako leo inavunjika
Ndio. Leo yote.
Wale waliokuwa wanaingia na kutoka kwenye nyumba yako hawezi tena pa kuona pa kukanyaga. Ruka juu, sema mipaka yao leo lazima ing'oke.
Mipaka yao leo lazima ing'oke.
Sema mipaka yao leo lazima ing'oke.
Mipaka yao leo lazima ing'oke.
Wachawi wamejichukulia kibali mkononi.
Amen.
Wanaingia nyumba yoyote, muda wowote, usiku, mchana.
Amina. Amen. Amina.
Wanaiba nyota za watu.
Amen.
Wanaharibu hatima za watu usiku na mchana.
Ndio. Amina.
Kwa sababu wanajiona wao ndio wenye dunia.
Amen.
Wanajiita wakuu.
Ndio.
Yaani wao ndio wenye dunia.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Leo tunataka kuwaonesha dunia ina mwenyewe.
Hey.
Na kama wanaingia kwenye maisha yako bila mipaka, leo tunawaondoa, watakanyaga tena kwenye mipaka.
Ndio. Amen.
Nasema magonjwa wanaoingiza kwenye maisha yako hayataingia tena.
Amina.
Mipaka yao tunaitoa Ruka juu, sema ing'oke mipaka yao.
leo. Ing'oke mipaka yao.
Sema amina.
Amina.
Wanajichukulia kibali mkononi.
Amen.
Kujifanyia chochote watakacho.
Amina.
Wanataka kuchukua uhai wako.
Amen.
Usiku.
Ndio.
Wanataka kuharibu hatima yako.
Amina.
Mchana.
Amen.
Ni watu ambao hawataki upate usingizi mzuri.
Ndio. Amen.
Ukilala wanakuja muda wowote.
Ndio.
Ukienda mahali popote wanakufuatilia.
Hey.
Leo tunataka kuwaondolea hicho kibali.
Amina.
Kama kuna mtu anataka kuteketea avuke mpaka wako ajionee. Atanaswa kwenye bati la nyumba. Atakutwa kwenye biashara yako. Atakutwa kwenye ofisi yako. Nasema hivi, kama anataka maisha yake yafike mwisho, yafike mpakani, aje kinyume chako. Kwa baada ya ibada ya leo, jeneza linamngoja na kaburi linamsubiria. Na huo ndio mpaka wa mwisho wa watesi na wataabishaji wa maisha yako.
Yes.
Roka sema wanaswe kabisa.
Wanaswe kabisa.
Lazima tufike mahali tuwaoneshe ya kwamba hawana uhuru wowote wanaodhani wanao kuingia kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Adui wa watu hawa ni Yesu.
Amen.
Biblia inasema walikuwa wachungaji wa nguruwe.
Amina.
Wengine wanachunga kondoo, lakini wao wanachunga nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Jamani, nguruwe anachungwa? Kitimoto yani kabisa, inachungwa kweli kabisa.
Haichungwi hiyo.
Uko tayari leo washughulikia hao wachungaji?
Niko tayari.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na kueleweka. Sema amina.
Amina.
Hawa wanaitwa wachungaji wa michongo.
Amen.
Kazi yao ni kulinda uchawi na ushirikina.
Amen.
Ufanye kazi kupitia mifumo ya makanisa, kupitia mifumo ya dini.
Amina. Amen.
Lakini kumbe ni wabeba mikoba wazuri tu.
Ndio.
Hata ndani ya kanisa humu wanaweza wakawepo.
Amina.
Unashangaa tabia zao haziendani na madhabahu.
Amen.
Hivi ni vikosi vilivyoajiriwa kutoka kuzimu.
Amen.
Kwenye msafara wa mamba na kenge nao wanajichomeka mule.
Amen.
Ukiangalia unaona kama wanafanana fanana na mamba, Lakini kwa kweli ni kenge.
Hey. Ndio.
Leo tunawakata mkia.
Hey.
Leo tunawakata mkia.
Hakika.
Leo tunawafyeka fyeka.
Fyeka.
Luka juu sema wafyekwe.
Wafyekwe.
Yesu alinifuata akaniambia, kwenye kundi lako una watu wasiokufaa.
Amen. Amen.
Ingawa wengine wamevaa majoo, nataka kuwatoa.
Amina. Yes.
Nataka kuwaondoa.
Amen.
Hawakufai.
Amina.
Kwa hiyo mtaanza kusikia mengi, mara huyu kaenda huku, mara huyu kafanya hivi.
Amen.
Ujue saa ya Yesu kugawa magugu na ngano imefika.
Hey.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na kama wewe sio sare yetu, wewe sio timu yetu, wewe sio familia yetu, Yesu anasema kondoo wengine ninao, sio wa zizi hili.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni,
Ndio.
Ngomeni kuna uzima.
there is life.
Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Shuhuda nyingine ni huyu mtoto aliyeko hapa, alichanganyikiwa akili, yani alikuwa kichaa. Nadhani kuna baadhi ya watu hapa walikuwa wanamfahamu, alikuwa anarukaruka huku,
Alikuwa kichaa kabisa.
alikuwa kichaa. Kuna baadhi ya makuhani hapa wanamfahamu, alikuwa anamuombea.
Na hiyo hali imemtesa kwa muda gani?
Ni kwa miezi 4 tu alikuwa anakaribia kufanya mtihani wake wa chuo cha udaktari hapo Kigamboni. Kwa hiyo hakufanya, inabidi sasa hivi arudi tena aende na watoto wengine wale wameshamuacha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amepona, anaendelea vizuri, yuko hapa mbele yenu. Na yeye
Baada ya maombi kichaa kimetoweka.
Kichaa kimetoweka.
Ehe.
Na watu wanamjua.
Wanamshangaa vile sasa Yesu alivyofanya.
Wanamshangaa na walikuwa wanamuonea, yani wanamuonea huruma watu wengi tu hapa.
Lakini sasa ni mzima kama tunavyomuona.
Sasa ndo mzima.
Kwa nini bado umekaa chini kwenye kiti chako? Ungenyanyuka juu ukapiga mikono mingine mizito, ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Nadhani nimeacha kule alivyokuwa chizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amepona. Na shuhuda nyingine, siku ya mto wa moto. Nilihamia nyumba yangu nikaifurahia kwa miaka 3 tu. 2012 Nikajiwa na wadudu kama nyuki walijaa ndani ya nyumba yangu. Nikaanza kuugua toka 2012 mpaka nilipofika hapa. Nimehangaika sehemu mbalimbali.
Ukawa unasumbuliwa na nini?
Ni wadudu wananitembelea mgongoni, nikizaa mtoto anakufa. Wakanifunga paka period miaka 7. Namshukuru ni Mungu nimefika hapa. Wale wadudu juzi mto wa moto wiki iliyopita ile. Alisema baba lao hapa, chochote kilichoingia ndani mwako kitatoka kwa njia 7.
Ehe.
Nafika nyumbani, wale wadudu walikuwa wanatoka kwa njia 7, hakuna tundu hata moja.
Ndio. Ehe.
Wanatoka wengi tu mpaka nikaamsha majirani, jamani angalieni. Ni wadudu wengi kwenye picha ninayo hapa.
Na kuanzia hapo?
Kuanzia hapo kwa kweli namshukuru Mungu tumefunguliwa na mume wangu uchumi umefunguliwa.
Na uchumi nao umefunguka.
Namshukuru Mungu.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Zedi Juma.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ya kwanza nilikuwa natokwa na damu mwaka mzima.
Damu ilikuwa inatoka mfululizo kwa mwaka mzima.
Ndiyo.
Ehe.
Lakini nashukuru Mungu nimepona.
Baada ya maombi ile damu imekata.
Imekata.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Ongeza tena kigelegele kingine kizito na makofi makubwa. Shuhuda pili.
Shuhuda ya pili. Nilikuwa nimeenda hospitali kupima. Nikaonekana kizazi changu kimeoza, siwezi kuzaa.
Ulienda ukacheki ukaambiwa kizazi kimeoza.
Kimeoza.
Na ilikuwa ni lini?
Lilikuwa naona kama miezi, kama mwaka hivi na nahangaika.
Ehe.
Lakini baada ya kuja hapa kutumia vitu vya kiroho na siku nikaja kushika msalaba. Nimeenda kupima. Dokta akaniambia nimepona.
Kizazi kimepona.
Pona.
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti. Hebu chapa chapa chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza vigelegele vikubwa. Ongeza tena kelele nyingi kwa Yesu hapo ulipo. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Yaani ulienda ukacheki ukaambiwa kizazi kimeoza.
Nilivyoenda kwa daktari alivyoniambia Siwezi kuzaa tena.
kwamba huwezi kuzaa tena. Baada ya kufika hapa na maombi na vifaa vya kiroho umeenda kupima.
Nimeenda kupima.
Ehe.
Dokta akaniuliza umeenda wapi? Nikamwambia da, nimeenda Ngomeni. Akaniambia Ngomeni unaamini sana? Nikamwambia naamini 100%.
Na kizazi kimekaa vizuri.
Na kizazi kimepona, saizi naweza kuinama, naweza kubeba ndoo, naweza hata kufanya kazi yoyote.
Na ulikuwa uwezi
Na nilikuwa siwezi, nilikuwa nasikia maumivu huku. Lakini baada kutoka hospitali nilivyopima kurudi nyumbani, usiku nikalala. Nilivyolala usiku nikuja kustuka wakati nafuatilia maombi. Ndio nikakuistuka pembeni ya kitanda nikakuta hichi kidude kiko hapo kwenye kitanda.
Ukakinasa moja kwa moja.
Nikakinasa moja kwa moja.
Na kuanzia hapo na umefunguliwa.
Kuanzia leo nimepona.
Uko tayari mitego ya watesi inaswe ili uweze kufunguliwa?
Mimi napenda kumshuhudia Bwana Yesu kwa jinsi alivyotutendea katika familia. Mtesi aliyesumbua zaidi ya miaka 30.
Alisumbua familia kwa miaka 30.
Alikuwa mchawi na uchawi wake ulikuwa ni wa live, ulikuwa ni wa chatu mkubwa. Nilipigiwa simu, nilikuwa nafanya communication na kakaangu. Kakaangu akaniambia, tulikuwa tunaongea kuhusu habari, mimi nataka kwenda Zambia. Nikasema je, watesi huko wanakuaje? Akaniambia oh, tufurahi, kuna nini? Ndo akaniambia babu aliyesumbua ndani ya miaka 30 ameshakata moto na ametaja wale watu wote aliowaua na naomba msamaha wote, wakamkimbia wakamwambia
Kamkata moto kwa natamka vyote.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza na vigelegele vikubwa.
Na ushuhuda wa pili, nilikuwa na dada zangu ambao kuna wengine tulikuwa tunafanya nao kazi ni Waislamu. Nilikuwa wengine naishi kwao. Kuna siku nilikuwa ni siku ya kikombe kipya, nilikuwa nimejiungamanisha kwenye ibada. Nilikuwa nimewasha TV ndani kwao. Wenyewe ni Waislamu, yani ile Islamu Islamic kabisa lili. Hata dini hataki kusikiza Kikristo.
Sawa.
Baada ya hapo nikawa nimejiungamanisha. Nikashangaa wakati tunakula ugali Wakaacha kula ugali, wakaanza kumwangalia kuhani anavyoomba, anasema kanyaga kanyaga, na wenyewe wakaacha kula ugali wakaanza kusema kanyaga.
Wakaanza kuruka kwa kanyaga. Yesu akishaingia popote, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hebu ongeza tena amina kubwa.
Nikawa naambia Yesu huyo ndo baba lao, na mimi nikaacha kula ugali na mimi nikaanza kukanyaga.
Kaanza kuruka juu
Wote ndani. Baadaye ndo tukaja watu wote 8 Waislamu hapa, wakaja kusali, wakashiriki kikombe kipya, wakaondoka, na mpaka saizi wanajiungamanisha na YouTube ya Kuhani Musa.
Kuhani Musa, na mambo yanaenda vizuri.
Yes, ndio. Ndio.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Ushuhuda wa tatu, kuna mgeni ambaye nimpokea hapa, ni baba alikuwa mguu wake umeoza, unanuka, una vidonda na ulikuwa unatoa damu.
Mguu ulikuwa umeoza kabisa.
Ulikuwa unanuka hata ukaa naye ulikuwa huwezi karibu. Lakini siku ile alikuja peke yake kajikokota na bajaji, nikampokea, nikamhudumia huduma ya chakula, akala, kaingia ndani ya ibada, nikafuatilia misa zote na yeye akafuatilia
ibada zote.
Nilivyokuja kumwangalia ile usiku akaniambia mguu wangu unazidi kutoka damu na harufu inazidi. Nikamwambia huko ndo unapokea uponyaji. Akaniambia Jumatatu unaenda hospitali ya Mloganzila. Nikamwambia nenda wewe uko umebeba imani ya uponyaji. Sawa, alipoenda amefika kule ananipigia simu, ilikuwa usiku saa 8. Akaniambia mwanangu niko hospitali. Nikamwambia oh vizuri, bora umeniambia niingie kwenye maombi na sisi tupo kwenye maombi hapa kanisani.
Sawa,
Nilivyoenda kumuona hospitali, ule mguu umenyauka, hamna usaha, hamna damu wala chochote, na mguu unanyoka.
Unanyoka vizuri, umepona.
Unanyoka vizuri, umepona.
Uwezo wote umetoweka.
Umetoweka na ile harufu hamna.
Na harufu nayo imekata.
Ndio.
Kwa nini bado hujanyanyuka juu kwenye kiti chako kapiga makofi mengi? Hebu ongeza na kelele nyingi kwa Yesu hapo ulipo.
Ushuhuda wa mwisho, mimi mwenyewe nilikuja hapa nilikuwa siwezi kula vizuri, nilikuwa nakula mlo kama wa mtoto. Kama nikinua ndazi nakula moja siku nzima.
Sawa.
Lakini namshukuru Mungu kwa kuendelea kufuatilia maombi hapa, nimefunguliwa na kula mpaka sasa hivi, mpaka nashangaa.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Anna Martin kutoka Kibamba.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namshuhudia dada mmoja aliyepatwa na tatizo la kuvimba tumbo. Akienda hospitalini tatizo halionekani. Lakini mimi nilichukua majukumu ya kwenda kumfanyia maombi kupitia madhabahu, kupitia vifaa vya madhabahu hii. Nikamfanyia maombi, mapepo yalipiga kelele. Yakajitambulisha, yakasema hayataki.
Manake sasa wakawa wanafunguliwa.
Ndio.
Na baada ya hapo nini kikatokea?
Akarudi hospitalini ndo akaenda kuambia na tatizo la ini.
Kwa tatizo likaonekana sasa.
Likaonekana na halikuchukua muda. Nikachukua mafuta ya mfuniko wa kijani, nikampaka hilo tumbo, akaambiwa kwamba yani aliporudi siku ya tatu, akaambiwa tatizo hamna.
Tatizo la ini limeisha.
Limetoweka.
Ni mzima kabisa.
Ni mzima na afya yake.
Ongeza tena makofi mengine makubwa na vigelegele vingi kwa Yesu. Sema tena amina ya kutosha.
Shuhuda ya pili ni dada mmoja naye ameteseka miaka 18 hapati ujauzito. Lakini mimi nilimuunganisha kwenye redio akapata ujauzito na sasa hivi ana mtoto wa kike.
Kapata na mtoto.
Ndio.
Makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Shuhuda ya tatu ni dada mmoja pia na yeye aliteseka na uvimbe mwaka mmoja.
Uvimbe ulikuwa sehemu gani?
Kwenye kizazi. Akaambiwa kwamba hatopata Ndio.
mtoto.
Lakini alikuja hapa akahudhuria ibada moja. Mtesi alikata moto akiwa bado yupo hapa da, akakata Ndio.
moto mtesi.
Akiwa anavua nguo. Na yeye sasa hivi ana mtoto.
Kapata na mtoto.
Ndio.
Ongeza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Fadhila Emmanuel.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza namshuhudia mtoto wa kaka yangu. Mwezi wa 7 aliangukiwa na ukuta akiwa anacheza na wenzie. Ukampelekea kupata matatizo, nyonga zote zikaachia.
Nyonga zote zikaachia.
Ndiyo. Na mguu mmoja ukavunjika mara 4.
Kwa hiyo akapelekwa mpaka Muhimbili Moi pale. Yale majibu babake na mama yake kwa kweli aliwachanganya.
Sawa.
Wakaja wakaniambia, mimi taarifa nimezipata ilikuwa usiku saa 1. Nikaenda nikafanya maombi pale saa 4. Nikamtuma Yesu wa Kuhani Musa. Ninakutuma huko huko aliko mtoto.
Ndio.
Ukafanye jambo lolote lile. Watu wanashuhudia madhabahuni wanapona.
Sawa.
Na mimi naomba usiniaibishe.
Nini katokea?
Basi kilichofuatia mtoto alikuwa ICU. Kwa hiyo mpaka kesho yake saa 7 ndo akatoka.
Akatolewa ICU.
Akatolewa ICU. Mimi nikaenda na mafuta ya maagano. Nikafika nikampa yule mtu aliyekuwa anamsimamia kule kumwangalia wifi yangu. Nikamwambia wifi, naomba umpake ya mafuta.
Baada ya kumpaka,
Baada ya siku 5 wakaenda kupima madaktari. Walipompima wanaona majibu mengine tofauti na yale ya awali. Wanasema mbona we mzee umefanya nini kwa huyu mtoto? Mbona sisi hali ilikuwa imetuchanganya na siku hiyo tulikaa kikao madaktari bingwa. Unaona?
Majibu yakasemaje?
Basi majibu mtoto nyonga zimerudi na kule kukatika katika kote kumeunga.
Kumeunga.
Yaani vibaya sana.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, hebu piga mikono, ongeza kigelegele, sema amina kubwa. Yaani zile nyonga ambazo zilikuwa zimeachia zimerudi vizuri.
Ndio. Yaani jamani, Yesu wa Ngomeni anatisha. Mimi nilikuwa nasikiliza shuhuda za watu nasema kweli. Na mimi imenitokea. Mtoto yani ameagwa, tulikuwa tuambia atakaa miezi 3. Amekaa wiki moja na siku 3. Yaani wamesema Muhimbili mtoto amepona. Na sarakasi anaruka vibaya sana.
Amepona. Wewe
Yaani hamna popote.
anatembea.
Yaani hamna udhaifu wowote.
Sijui kwa nini hujaruka juu kwenye kiti chako ukapiga na mikono mizito, ongeza na vigelegele vikubwa, sema amina zipo. Yaani mguu umeunga kabisa.
Yaani vibaya sana, yaani mtoto yuko mzima mpaka majirani wanashangaa wanauliza, huyu mtoto mmefanya nini? Yaweza kuwa tu hiyo fadhila. Kwa hiyo kila mtu pale kijijini anasema, wengine mpaka wanataka wamvue nguo, wamtizame, wamwangalie.
Ndio.
Lakini Yesu wa Ngomeni jamani,
Mguu uliovunjika mara 4.
Yaani yale mafuta ya maagano yamefanya kitu jamani.
Mifupa imeunga vizuri.
Imeunga vizuri na babaka anasema hakuna dawa yote mwanangu aliyotumia tofauti na Panadol hospitalini.
Na amepona.
Amepona.
Nyanyua tu mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi. Tukuze kwa kelele nyingi kabisa Yesu hapo ulipo.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, Ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, Ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, Ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, Ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.